Sikia, sikizeni.
Tulia, tulia.
Oya.
Wanangu, inatosha. Inatosha mwanangu,
Je. Je, kausha. Kausha. Wanaomba laini, naomba. Wanaomba laini. No, naomba laini zangu.
Kwangu.
Mbage jamani, kama kawa niko Morogoro, maeneo fulani wanapaita Bigwa. Eh bwana, nilikuwa niko town kati pale, nimepigiwa simu na wanangu hapa, bwana Zompa tokea maeneo ya Bigwa bwana, kuna jambo limetokea ghafla ya na sisi tuna kipengele chetu, huyo tusaidie. Kuna mwanetu amepoa hapa kwenye chuma, mwanetu ana kipengele chake. Mimi nataka tumsikilize mchizi ya atuambie hapa majina yake na nini na changamoto yake imekaa vipi. Sogea Jokes, inakuwaje mwanangu?
Safi, inakuwaje bro?
Unyama.
Fresh kabisa bwana.
Bila shaka wewe ndio unipigia simu mwanangu.
Kweli bwana, nimekupigia simu na kipengele bro. Kwa sababu mimi nakuonaga TikTok, unakuwa nakufuatilia sana mitandaoni. Huwa naonaga mwanangu hapa na kipengele kinoma yani. Yaani sijui yani wewe acha tu.
Imekaaje kipengele chako?
Mwanangu kuna demu, unajua mimi na demu. Na demu moja namgharamikia sana. Unajua kazi yangu yenyewe, kazi yenyewe nafanya hii, kazi yenyewe ngumu kishenzi yani mwanangu. Namgharamikia. Alafu nimesikia mwanangu kama yuko ghetto na mshikaji wangu, yani mshikaji wangu mimi kabisa, yuko naye ghetto ndio mshikaji.
Yaani wewe umesikia sikia vipi? Umeambiwa?
Nimesikia, na hapa nimepigiwa simu na mshikaji kanigusa kanipigia simu kwamba demu yuko ghetto na mshikaji, yani muda huu tunaongea. Ndio maana nimekucheki kwenye simu nikwambia uje uone.
Yaani dakika hii shemeji yuko ghetto.
Yuko ghetto kwa mshikaji. Alafu nijue huyo mshikaji ni jamaa yangu hivi yani tuko hivi.
Wewe umethibitisha kama yuko ghetto?
Huyu jamaa alinipigia simu naamini kabisa. Alinipigia simu huyo namwamini kabisa demu yuko ghetto. Ndio maana mimi nimekupigia simu uje uone.
Sasa sikia mwanangu, tufanye kitu kimoja. Namba ya shemeji unayo?
Namba naye ni demu wangu nitakusaje namba tena?
Mimi ninachokiomba mwanangu, wewe mpigie simu shemeji, afu muulize uko wapi, mtu msikie anasemaje.
Ah, kumpigia simu ngoja simu mbona nampigia?
Au mnasemaje? Wanakosa mpigie simu hii tupate au mnasemaje?
Ngoja
Hii tupate uhakika.
Ngoja tulie.
Wewe mchizi naye boda boda mwenzako au nani? Au mjui?
Napaki naye hapa hapa kitengo mshikaji wangu. Yaani hapa hapa kitengo anajua washikaji wote wanajua yani.
Sawa, kwa mshikaji anamkanyagia mwenzake. Oh,
Maana wewe no, ngoja nipigie usikilize.
Kweli unyonge wanangu. Du. Mpigie mtie laudi tumsikie anasemaje hapo.
Ngoja hapa utasikia hapa, sikiliza.
Wewe muulize tu uko wapi? Kwa simu inaita wanangu.
No maana mwanangu. Apokee simu.
Simu inaita ila apokee. Sasa sijajua si ndo mchizi uko juu ya kiuno au vipi?
No maana mwanangu.
Simu haipokelewi, inaita lakini.
Naona mwanangu, yani imepigwa simu hivyo. Ngoja atapokea tu. Atapokea ngoja.
Piga tena, piga tena. Ashaibiwa au sio?
Beni.
Piga tena mwanetu. Amina nataka apate tumpigie. Huyo mtu akiwa ghetto anajulikana. Kongoja mpigie tena afu tusikie.
Ngoja atapokea.
Piga tena. Kama mtu akiwa ghetto anaonekana tu kwenye mazungumzo. Mwanzo akasema msera kaukanyagia, kumbe dakika mwisho mwenyewe hujaelewa mwanangu. Inaita?
Inaita simu lakini hapokei.
Ah, inawe inastua jamani. Simu inaita afu haipokelewi. Alafu taarifa za ghetto. Haiwezi kupokea. Kwa nini haiwezi kupokea?
Eh, halo.
Be.
Vipi mchumba?
Be.
Vipi uko wapi?
Nipo nyumbani.
Upo nyumbani?
Ndio.
Una uhakika upo nyumbani?
Ndio, mimi nipo nyumbani.
Upo nyumbani?
Unaongea na nani? Unaongea na nani?
Umesikia mwana?
Ah, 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 ah. Ah, ah, oya, oya, oya. Ah, ah, ah.
Umesikia bro? Mimi nataka tuende kwa mshikaji.
Oh, unajua anasema yuko nyumbani afu dakika mwisho ni mshikaji anauliza unaongea na nani? Unajua kanichanganya.
Umesikia bro?
Unaelewa lipo?
Geto lake mimi nalijua, tuende kwa mshikaji.
Wewe unapajua?
Napajua kwa mshikaji, tuondoke.
Kwa bai tuweze tu ni wanangu. Watu kaangalia mazingira yakoje. Kwa kama ndio beach kwa chuma kajua ya chuma tuondoke mwanangu. Eh! Kwa mimi nimestuka sana wanangu. Ah! Oya. Unaongea na nani? Oya noma mwanangu, noma sana. Sio mbali na hapa.
Sio mbali hapo tu, mbona tunafika mapema.
Na mchizi tunasema mwanao.
Mwanangu hivi, yani mwanangu.
Ndio huyo aliongea hapa.
Ndio huyo aliongea, yeye ndio hiyo hiyo sauti yake yote.
Da, oya baridi mwanangu. Kwa wenzetu ni wanangu. Sio mbali sana ongo.
Sio mbali. Yaani huyo Abdo, wewe acha.
Eh.
Wewe wanawake hawa sio kabisa, ndio nakwambia wanawake. Wanawake acha mwanangu.
Sawa mwanangu, pole sana mwanangu.
Chafu ndio hivyo, nitafanyeje sasa?
Oya mwanangu sema wewe, da, oya pole mwanangu.
Oya wewe no, yaani wewe nikifika hapo. Oya ngoja, wewe mshikaji, yaani nikifika wewe mshikaji. Oya atajua. Wewe twende mshikaji wangu.
Ah, sasa dakika ya mwisho nini ujue?
Eh.
Nyie msigombane, yaani msije mkapigana kwa sababu ya mademu mwanangu.
No, imagine ingekuwa wewe. Yaani wewe ingekuwa wewe ndio mshikaji wako akachukua demu wako kama
Demu wako umekaa naye kwa muda gani?
Na muda naye kama miaka 2 hivi.
Sasa dakika mwisho demu mwenyewe basi ndio jao basi.
Wewe no maana.
Demu jao huyo.
Twende tukashuhudie mwanangu yani. Mshikaji wenyewe.
Umefika?
Mshikaji wenyewe anakaa nyumba hii hapa.
Afika.
Ndani ngoja.
Ah, sasa mwanangu tukiingia wote hivi sijao mwanangu.
Usiandafie mwanangu.
Raum.
Mshikaji wenyewe anakaa hapa hapa.
Sasa taratibu. Ndo hapo.
Tulia. Kwamba yuko nyumbani.
Ona kwaje mwanetu? Huku kuonga. Taratibu sasa kakimbia, unajua. Da, wa noma hii mwanangu. Baba.
Wewe. Wafungua mlango mwana.
Nakuaje?
Wafungua mlango.
Basi ufungue mlango, kuna shida gani mwanetu? Kwani kuna shida gani? Usifungue mlango.
Nini shida tuseme? Wafungua basi mlango hapa tuvunje mlango.
Kuna mgeni mwanetu bwana. Dakika mbili bwana tutakuomba.
Nataka tuvunje mlango hapo.
Tubonge mwanetu. Bwana kwaje mzakazi?
Sasa mbona nikodi?
Ah,
mbona nikodi sasa?
Tulia kwanza, tulia.
Mbona nikodi sasa?
Tulia, umesikia mwanangu? Nataka tuingie ndani kwanza.
Sikia.
Tulia, tulia, oya, tulia. Tulia, nataka tuingie. Oya, tulia.
Mimi na mgeni wangu ndani.
Una mgeni wako nani? Nani tutaka tumjue nani?
Na mgeni wangu.
Nani?
Na mgeni wangu.
Nani huyo?
Kwani mpaka mjue?
Oya, nataka tuingie oya. Oya, umesikia? Oya, oya, ujue mimi mimi nakuheshimu.
Sikia,
Umesikia? Mimi nakuheshimu sana.
Na mgeni wangu, na mgeni wangu.
Ah, umesikia?
Usi mwanao mwanangu.
Ndio mwanangu.
Unaweza kutuambia Unaweza kutuambia mgeni wa nani nani?
Mwanangu usinichi kivu mwanangu.
Mgeni wangu. Kwani mpaka mjue?
Nataka tumuone sasa, nataka tumuone.
Alafu
Ah, si hatuposti, si hatuposti, hatuposti.
Tulia, huko achana huko achana na huko achana na kwangu tunazinguana sasa hivi tunazinguana.
Na mgeni wangu bro.
Nani? Nataka tumjue nani?
Tuonyeshe mgeni, tuonyeshe mgeni.
Oya. Oya, oya, fungua mlango basi.
Sikia.
Fungua mlango bwana.
Eh, funga mlango maana sana funga mlango. Na maana uelewi nini? Uelewi.
Sikia. Sikia, basi acha nimuone.
Sasa mwanao, mwanao, mwanao unaona unamkataa, unamkataa.
Acha nimuone mgeni.
Ngoja.
Huyo mgeni ni nani kwani? Mbona vitu vingine vidogo tu tunazungumza jamani.
Oya, demu mwenyewe huyo hapo, umeona? Oya, demu mwenyewe huyo hapo. Sio, oya, si ndio huyo?
Ah, sema vipi sasa?
Ndio mama.
Ndio huyo demu mwenyewe huyo. Analetea uoni. Oya mwanangu, oya. Oya, oya mshikaji wangu.
Kwa PDD hawa mwanangu ndo kwa PDD masnitch kama hawa ndo kwa PDD hawa.
Oya,
We dada. We dada.
Wewe mtu.
Oya, ujue kama ni demu wangu mshikaji wangu.
Jokes rudi kule mlangoni. We dada amesogea hapa. Samahani bwana, njoo tuzungumze kidogo.
Afu demu huyo.
Ndio huyo.
Ndio huyo. Afu
Sikia sasa, usimpige. Usimpige. Oh, usimpige.
Alafu mpo kwangu, mpo kwangu, mpo kwangu, mpo kwangu.
Usizuie mwanangu.
Mpo kwangu.
Hata kama uko kwangu, demu wangu huyo mwanangu.
Upo kwangu.
Ujue demu wangu.
Usinipandishie upo kwangu.
Ah, oya,
Usiachana naye, usiachana naye. Usiachana naye.
Sikiliza mwanangu.
Usinipandishie upo kwangu ujue.
Nataka niongee na demu wangu.
Upo kwangu ujue.
Na demu unajua kabisa mwanangu.
Upo kwangu.
Ah, tulieni basi.
Usiachana naye.
Mimi nataka wewe ongee.
Ngoja.
Huyu mimi nataka ongee.
Usiachana naye.
Mimi nataka demu aongee. Wewe ulikuwa unajua kama demu wa mwanao ulikuwa hujui?
Najua.
Sasa kwa nini unafanya hivyo?
Ulikuwa unajua?
Usiachana naye.
Wewe Nani kaambia umeachana naye?
Usiachana naye.
Mwanangu, si ndio?
Demu mwenyewe akasema usiachana naye.
Sasa sikia wewe mwanangu, kaa hapa chini tunazungumza. Deka tu usiwasi. Kwa mimi nikae kwa hapa.
Asinipandishie upo kwangu.
Bwana, kwa tatizo limeamini ninavyoona unajua ni sometimes moja wanawake wanakuwa na changamoto. Pengine tatizo limeanzia hapa. Utansoma. Tatizo litakuwa limeanzia hapa. Kwa mimi nataka nijue kwa huyu dada kwamba wewe dada imekuwaje mpaka umewachanganya washikaji hawa hapa?
Mimi sijawachanganya.
Ile imekuwaje mpaka maana ugomvi wote umetokea mpaka hapo, wewe ndio umesababisha. Wewe ndio umesababisha.
Mimi ni mpenzi wangu, ila huyu mimi ni ex wangu tu. Tumeshaachana, ila yeye ni king'ang'a.
Tumeachana lini?
Sasa mbona unanifuata hivyo? Mbona unanifuata hivyo? Wewe kwani siongee ukweli?
Tumeachana lini?
Wewe vipi wewe?
Tumeachana lini?
Tumeachana lini hiyo vipi? Kwa mimi nina kalenda za kuachana na watu.
Wewe mshikaji utembee na mshikaji wangu, unatembea na mshikaji.
Kwani vipi? Haipiti.
Sikia, mmeachana lini?
Oya, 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 oya bro, ule mnapasua unajua.
Mmeachana lini? Ah, sikia, wow, mtoto
Umesikia? Ule mnapasua kweli unajua.
Usinipandishie mzee.
Ule mnampasua kweli unajua.
Ah, simpigi. Sikia. Shemeji.
Wewe unampasua kweli unajua.
Unasikia? Mimi tuzungumze, unasoma. Nyote si washikaji, wanaonyesha familia au?
Ila mwanangu anazingua sana mwanangu. Yaani anazingua kinyaki laana mwanangu.
Oh.
Alafu sasa kinachoumiza nini? Unajua ni mabesi. Ila mimi mwanangu huyu mshikaji nimwambie mwanangu mbona kama snitch fulani hivi simuelewi, akaona kama namuingilia.
Sasa mwanangu udem sasa alikuwa demu mwenzako.
Sasa sikaja akajionea.
Ila dakika mwisho huyo kwa nini moja kupita naye tena huyo huyo mwanangu.
Ndio. Kaachana naye. Alafu alikuwa anamletea mambo sio.
Wasiachana naye wewe unajua. Mimi nimeachana naye, vipi?
Kaachana naye, alikuwa anamletea mambo sio.
Nimeachana naye vipi? Nimeachana naye vipi?
Ndio mwenyewe sikaniambia ushachana naye, mshaachana.
Muulize shemeji kwanza shida nini? Matumizi au shida nini?
Alafu alikuwa anamnyanyasa chenzi yani.
Mbona mwamba alikuwa anamzingatia kila kitu?
Oya afu
Sikia nyewe mnasikia, sikizeni.
wewe tulia, uko kwangu.
Sikia.
Oya tulia. Oya.
Tulia.
Oya umesikia?
Tulia ngoja wewe.
Oya.
Sikia.
Mwanangu jambo inatosha.
Oe.
Wewe inatosha mwanangu, achana shemeji nini?
Tulia tulia, ah umesikia?
Sikiza.
Alafu upo kwangu. Upo kwangu.
Sikizeni.
Upo kwangu, upo kwangu. Nakwambia upo kwangu umesikia?
Sikizeni.
Upo kwangu.
Mwanangu jambo tulia, tulia.
Upo kwangu.
Tulia mwanangu.
Upo kwangu.
Ngoja, ngoja.
Joram sikia.
Oya, umesikia? Sikiliza, sikiliza sikiliza.
Joram sikia. Joram sikia. Hapa tumemfuata mtu kwake, ushansoma. Hivi haitakiwi. Ah, yani vurugu haitakiwi.
Tuangalie taratibu, tuangalie taratibu.
Tuongee tuelewane, vurugu haitakiwi ndani. Wewe mchumba njoo.
Wewe umekosa nini kwa mwamba?
Subiri, subiri.
Tunaelewana nini? Tunaelewana nini?
Mchumba njoo. Njoo, njoo.
Tunaelewana nini?
Huyu ndo kazungumze, njoo.
Hadi mnywa simu juzi wewe unajua.
Umeona? Yaani mpaka masela wanaushana ngumi, wewe ndio umesababisha. Sasa sogea hapa sasa tuongee, sogea tuzungue, hamna nikupiga, sogea hapa tuzungumze.
Wewe umekosa nini?
Ungeniachia kidogo wangu, ungeniachia kidogo wangu, ungeniachia kidogo tu mwanangu.
Ah, tulia, tulia. Wewe sikia, huyu mshikaji umeachana lini? Umeachana lini? Umeachana lini?
Sema tukusikie.
Zungumza.
Mimi nimeachana naye muda tu, ila mwenyewe haelewi.
Muda wapi? Muda wapi? Mbona unachukua vitu vyangu?
Nimeshamwambia simtaki, lakini mwenyewe kwani nilikutuma kilanga chako, kilanga chako
Mbona unachukua vitu vyangu? Mbona unachukua vitu vyangu sasa?
Nakupa nini?
sikukutuma.
Nakupa nini?
Kanipa simu yake, simu yenyewe kiswaswadu, afu unanyanyasa wewe. Kwa nini wewe?
Oya wewe nini utaona simu, utaona simu nitakununulia simu.
Kwa kama ulikuta na simu nilikwambia uninunulie kilanga chako.
Nitakununulia simu.
Kilanga chako mwenyewe.
Oya, oya mwanangu.
Poa, sikia, sikia.
Simu yenyewe kiswaswadu na nyama unaniletea simu
Simu kakupa lini? Simu kakupa lini?
Wewe ulikuwa nacho?
chenye kiswaswadu.
Ulikuwa nacho tu sasa.
Haikuhusu.
Kakupa lini?
Ulikuwa nacho?
Haikuhusu.
Ulikuwa nacho?
Kakupa lini simu?
Usingeninunulia afuone kama nilikuwa na simu.
Simu kakupa lini?
Tulia sasa.
Sikizeni sasa.
Upo kwangu juu. Upo kwangu. Upo kwangu juu. Upo kwangu.
Lakini tulia.
Upo kwangu sasa. Usinipandishie. Upo kwangu juu. Usinipandishie.
Hata kama uko kwako.
Usinipandishie.
Hata kama uko kwako.
Basi tumeachana naye au?
Oya.
Tumeachana naye.
Watu tunapasuana kweli unajua.
Sikia. Kwa dada, mimi nataka kwa dada ndio tuwe mwafaka. Tumalize hii swala, nsoma. Nyinyi mnaweza mkapigana mkagombana afu kumbe wewe ndo kasababisha kila kitu. Nsoma. Wewe simu umepewa lini? Zungumza.
Amenipa kama mwezi mmoja nyuma iliyopita.
Haya, wewe umesema umeachana naye sijui karibia sijui miezi mingapi. Alafu mbona simu yake umechukua?
Aliniletea mwenyewe kwa kilanga chake, sikumuomba wala sikufanyaje, aliniletea mwenyewe. Nilikuomba. Nilikuomba.
Unaona anajibu kwa dharau mshikaji.
Yaani sio tu dharau hizi unazoziona, hadi zingine ninazo.
Unaona anajibu kwa dharau. Unaona anajibu kwa dharau.
Dharau hizi unaotaka wewe labda nikuonyeshie, ambayo hujaiona hapa sasa hivi ninavyoongea. Kilanga chako ndio kilikufanya uletee simu. Kama pia unataka simu yako leta nitakupa.
Wewe
Sina shida na kitu yako. Shika.
Ah, leta simu, leta simu.
Naomba simu yangu, lete naomba simu yangu.
Ali, ngoja.
Yaani mimi simu ya 15,000 ndio nipige makelele.
Ah, hivi vitu vingine vidogo hivi hapa.
Shika simu yako.
Lete simu. Line mbona hamna? Lete.
Laini mbona hamna zangu?
Lete line za nani?
Laini zina namba zangu.
Zina wewe naomba line, naomba line.
Hujatuma usajili.
Naomba line. Line nani kasajili nani line?
Sikia.
Kasajili nani hizo line? Eh?
Wape laini zake.
Wanaomba line, naomba.
Sikupi niletee.
Wanaomba line zangu. Naomba line zangu.
Sikupi niletee.
Line nani kasajili hizo line?
Haikuhusu. Kama wewe sajili ndio nifanyaje? Sikupi.
Naomba line zangu.
Sikupi.
Wanaomba line.
Sikizeni, sikizeni.
Sikupi mimi.
Oya bro, mwambie anipe line.
Oh, mwanangu umempata wapi?
Wewe mshikaji.
Mbona kama shetani huyu?
Wewe dada, hem sogea hapa, sogea hapa. Sogea.
Wanaomba line.
Sikia, Joram, nisikilize bwana, wewe umeniita.
Sasa nikia nini hapo kama niko yenyewe dada?
Wewe kama rafiki yako ndio bwana wala sisi tunajua ndio maana anang'ang'ania niogopi nini kwake hapa kwake.
Kwa heshima yangu naomba unisikilize. Mimi umeniita au sio? Mimi nimeheshimu.
Sasa nani kakusaidia nani?
Anaujua uzuri wa mwili ndio maana anaung'ang'ania.
Nani kakusaidia nani? Tumalize tuondoke.
Dada.
Simpi. Laini zina namba zangu kama kamsajili yeye ndio nini akafuta akaenda akablock huko kwenye mitandao.
Oya bro, mwambie oya bro.
Mwambie nipe line.
Dada, sikia.
Oya naomba line.
Simpi wewe kaka wewe.
Yesu kuna bwana yake atamsaidia mwingine.
Joram, sikia mwanangu.
Wewe nawe usinijibu.
Mimi nataka sikia, sio ni mimi nifanye nini?
Nitakuhamia wewe.
Mimi niko hapa nakuja kusuluhisha, wewe ndio umesababisha kila kitu, ushansoma.
Tayari sasa simu yake, si nishakupa simu yako.
Line ziko wapi?
Simu umepewa?
Line ziko wapi?
Ora wewe mama wewe.
Umepewa line nini? Alafu leo umeongea acha.
Ora. Ora mani.
Sikia sasa, wewe mchumba.
Ongea na wewe.
Wewe nini sasa?
Atuongee na wewe.
Nini sasa? Nini sasa?
Wewe unasemaje?
Mimi nataka
Unakalia shetani.
Anasemaje? Anasemaje? Wewe unasemaje?
Wewe unasemaje?
Wewe unataka wewe.
Joram, sikia, kwa mpole.
Vipi huyu?
Unansoma. Hapa tunamfuata mchizi kwake. Mimi nataka udada. Uje tatizo nimeona mimi nimeanzia pale. Unansoma.
Tushajua line nini?
Toa line tuondoke.
Tatizo limeanzia pale.
Acha line tuondoke tupite hivi.
Sister, mpe laini zake.
Toa line tuondoke.
Atakusajili mchizi laini au?
Mpe laini zake, mpe laini zake.
Leta za line.
Lakini mimi nitaka kujua, ushansoma.
Nini sasa?
Ya, sasa si atoe line sasa
Mpe laini zake ashike
Wewe
nini?
mwenyewe.
unamsajilia mbona kilanga wewe?
Sio na kilango sio huyu mdogo. Ja, huyu vipi?
Acha shobo wewe, mpe laini zake.
Sasa je nguma na kuzingatia
Chukua laini zako wewe.
Ya kelele mwafaka utakaopatikana.
Ashika laini zako.
Ushansoma. Mwafaka utakaopatikana.
Au kuna nyingine ya tatu? Kuna nyingine ya tatu?
Wewe dada, wasikia wewe ukifanya sio kitu kizuri. Ushansoma. Kwa sababu wapo washikaji. Hata kama uliachana na huyu hapa msela, umeona? Nani hapa? Sogea hapa dada.
Vipi na kama kushuti mbona?
Ah, sikia wewe kwa mwacha shule. Mimi sipost. Mimi sipost kokote. Unansoma. Wewe dada.
Hamwaminiki nyie.
Sasa sikia wewe mwenyewe ngo mazingira yao usije kuja kuchukua na demu. Mwana usije kana ghetto, wewe mwenyewe umezingua.
Ah, ndio
Sikia nikwambie. Yaani kawaida ule mwana alikuwa na demu msela hapo, unasoma. Mwanyote boda boda dakika mwisho ni mpo kijiwe kimoja kile umechukua demu mwenzio. Sasa wewe usingefanya hivyo. Unasoma. Kwa sababu mchizi kaachana naye na muda sio mrefu. Afu tena mmoja umemchukua hapo kama umemsiki.
anamkanyagia kijiweni sasa.
Anamkanyagiaje?
Anamkanyagia.
Anamkanyagia vipi?
Unakanyagiaje?
Ampendi.
Oya.
Demu anashoboka.
Anajua harakati zote za udemu na kupambania.
Sikia, mimi
Huyu mshikaji anajua. Anajua kabisa, umesikia bro? Huyu mshikaji anajua harakati zote anazofanya.
Anamkanyagia kishenzi.
Namkanyagia vipi?
Mpendi, unasema umpendi, demu anajipendekeza kwako.
Namkanyagia vipi? Oya.
Wewe ndio wewe sasa mwanangu.
Wewe mshikaji mwanangu wewe.
kwani wewe udemu alikufuata wewe, yaani yeye kati ya nini naye alimfuata mwenzako?
Mimi ndo nimemfuata. Baada ya kuwa unamkanyagia sana.
Sasa mwanangu, wewe kwa nini umemfuata demu mwenzako? Hata unajua sasa alikuwa demu mwenzako.
Mimi nilikuwa namuelewa. Afu jinsi anapomkanyagia simpendi, anajipendekeza, anashoboka tu. Sina hisia naye. Hata nikiwa naye yani basi tu.
Dada. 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 Wewe umezingua. Unasoma? Wewe dada, wewe umezingua. Yaani wewe umezingua kabisa kwa sababu unajua kabisa hapa mafrendi. Unasikia? Wewe dada wewe umezingua. Unasoma? Kwa sababu wewe umezingua kwa sababu hapo ushajua sawa washikaji. Afu wewe yani wewe kwanza uone hata aibu umetembea na huyu, afu unakuja kutembea na kijiwe kimoja cha boda boda.
Si aibu. Mnachukulia poa eh? Sasa nimekaa kimya. Wewe ulipata nini hapa?
Sasa kijiwe kimoja cha boda boda.
Simu yako na line au?
Usinijibu hivyo.
Sikujibu hivyo nini? Ondoka bwana wewe.
Oya, usinijibu hivyo.
Kama hutakiwi utakiwi tu.
Usinijibu hivyo, usinijibu.
Kama hutakiwi utakiwi.
Usinijibu hivyo.
Nisikujibu hivyo kwa sababu wewe babangu mzazi.
Usinijibu hivyo mwanangu.
Babangu mzazi wewe nisikujibu hivyo.
Sikia sasa.
Sasa nampiga. Wai, dharau. Dharau. Ah, hizo dharau. Hizo dharau. Hizo dharau.
Ngoja, ngoja, tulia.
Hizo dharau.
Tulia, tulia.
Toka huko.
Unaitwa
Tuelewane, tulieni wana.
Tulia.
Sasa
Je, usimpige. Oa je. Je. Je, kausha. Kausha. Sikia, wewe kausha.
nini sasa?
Wewe kausha.
Nini sasa?
Kausha.
Sasa atampiga hapo yupo kwangu hapa hapa.
Kausha mwana. Sikia.
Atampiga yupo kwangu, atampiga yupo kwangu sasa.
Uso kwa kwako. Sikia. Usipate aibu mwana. Wewe kausha. Ingia ndani. Ingia ndani. Oa nyie, oa. Sikia. Oa je. Oa je, sikia mwanangu hapa kwa watu.
Tumalize wote tumefanya nini?
Unasikia je? Hapa kwa watu.
Mbona?
Msikilize mwana, msikilize
Sasa nimekuja kufanya
Hapa kwa watu.
mwana, msikilize
nini?
Sikia je?
mwana, msikilize mwana.
Umesikia bro? Umesikia bro?
Tunafeli.
Ngoja kwanza sikiliza bro.
Ushapata vitu vyetu, achana naye.
Sikia, tuondoke kwanza. Tuondoke hapa. Sikia hapa tutoke.
Umesikia bro?
Sikia hapa tutoke.
Ngoja basi.
Nisikize mimi usiniita.
Sawa. Sawa nimekuita bro. Tungemalizana kidogo.
Ushachukua simu. Sikia, ushachukua simu na line. Tuwe tukazungumza kwanza mbele. Chukua pikipiki.
Yei.
Nisikize mimi je.
Hasira hasara, kaa juu ya chuma tuondoke.
Ah, sikia sasa, chukua pikipiki tuondoke. Chukua pikipiki.
Kaa juu ya chuma tuondoke.
Tulia basi.
Chukua pikipiki kwanza.
Wa jamaa endesha pikipiki tuondoke bwana.
Chukua wewe endesha pikipiki tuondoke.
Kaa juu ya chuma tuondoke.
Wa tulia basi.
Chukua pikipiki.
Sasa tutamrukia kitaa,
Bro, bro.
Sikia, tuondokeni.
kaa juu ya ngoma, kaa juu ya ngoma. Kaa juu ya ngoma tuondoke.
Ngoja.
Washa pikipiki je mwana.
Ila mwanangu tungemalizana kidogo.
Washa pikipiki tuondoke kwanza, washa pikipiki.
Au huwezi kuendesha? Kama huwezi mimi niendeshe.
Ngoja nitaendesha.
Endesha. Geuza. Geuza chuma tuondoke. Oh, hapa nini kwenye pikipiki cameraman tuondoke.
Utamrukia kitambo.
Geuza pikipiki je tuondoke.
Pesa ndio anarukia kitambo kwani maisha gani?
Sogea kwa pale, sogea kwa pale.
Nimemalizana naye kabisa.
Sogea kwa pale. Hapo hapo duli. Yeye mwanangu vunga mwanangu. Endesha pikipiki. Endesha. Hapa kwa watu ya tujanzinzi je mwanangu. Yansoma.
Noma mwanangu.
Wewe toa chuma, toa chuma. Toa chuma. Toa chuma, endesha, endesha mwanangu.
Ndio acha.
Pale mimi unajifanya huwezi kuendesha. Zetu. Wewe toa chuma mwanangu. Sikia sasa. Sikia sasa je hii. Endesha chuma babu tuondoke.
Mbona tumeondoka hivi haraka haraka sana Mbona tumeondoka hivi?
Sikia ngwambie. Sikia je, hasira sala mwanangu. Yansoma. Umeona mazingira pale nje tu washaanza kujaa. Yansoma. Wasikia je, nisikize mimi. Kwa kweli mimi mwanangu umeniita.
Ndio.
Tumekuja mpaka pale.
Mshikaji mwanangu.
Umeona? Kutokana na yale mazingira mwenyewe muona alivyokuwa. Pale tumemfuata mtu ndani kwake. Nsoma. Sikakupa simu yako. Mwanangu kuelekeze mwanangu. Mimi nakupangilia kiume, unansoma. Mimi nakupangilia kiume. Ushansoma mwanangu. Wanaume wanapigana kwa sababu ya hela mwanangu hapa mjini. Au unasemaje?
Ndio manake.
Watu wanapigania pesa, sio mademu mwanangu, huu unyonge mnaonyesha.
Hata
Afu sasa demu mwenyewe kwa
Kuunganisha kwa nini? Kwa nini? Vitu Vitu tushapata.
Demu. Hiyo sio demu wa kupigania, demu nampa kiki mtaani anaonekana yeye mzuri. Hiyo sio demu wa kupigania.
Oya, umesikia bro? Demu nimemgharamikia kishenzi yule demu. Oya bro, yani wewe unaongea ujui. Yani hujui maumivu ninayopata mimi bro, hujui.
Sikia je, mtupe mwanangu.
Ah.
Mimi mwanaume mwenzako nakushauri demu mtupe kwa sababu demu anaonekana mawenge.
Kaza Huu unapiga kibuti.
Ni kama demu anayejielewa, sikia. Demu anayejielewa so asingetoka kwako wewe kwenda kwa msela.
Kashazingua.
Unansoma. Mtupe demu, sikakupa simu yako na line. Fanya maisha yako. Endelea fanya maisha yako.
Au ndo wa kwanza kwani huyu ndo wa kwanza huyu?
Oya mwanangu, unajua demu nilivyomgharamikia. Si unajua mwanangu?
Ah, kashafanya hivi sasa.
Unajua?
Ah, kashafanya hivi sasa, unafanyaje?
Nisikize mimi mwanangu. Mtupe demu. Au unasemaje? Mtupe demu, washa pikipiki tuondoke. Mtupe Demu mtupe.
Tuondoke zetu. Tuondoke zetu.
Kwa sababu sio demu kumpigania mwanangu.
Tunapigana kwa ajili ya hela sasa hivi.
Washa pikipiki.
Babu noti ndo kila kitu. Unanielewa?
Mtupe, nisikize mimi mwanangu, haya maisha mwanangu. Tunapigana kwa sababu ya hela, nini wewe pambana na hela, maisha magumu. Unachanganya vipi na mwanamke mwanangu?
Hamna noma.
Wasikia mwanangu, video ivunje mwanangu. Vunja tuongee na msela. Ikate tu video mwanangu.